Hebu tuzungumze Young Africans hizo wanaleta kocha mpya. Wewe kama mchambuzi unaizungumzaje?
Mimi nasema washabiki walikuwa wana hamu sana kujua kocha wao mpya ni nani. Kama nakumbuka hivi karibuni Yanga walimtimua kocha wao ama waliterminate mkataba na kocha Zlatko wa Serbia, na hatukujua kwa nini waliterminate mkataba. Lakini sababu ya msingi inasemekana chini ya carpet kwamba yule kocha ambaye walimhitaji muda mrefu akiitwa Cedric Kaze, shida zake zile ama niseme zile udhuru wake ushamalizika. Ndio maana akaamua sasa anamrudishaje? Ndio akaamua sasa wamwambie bwana, kwa maslahi ya club na wewe Zlatko, tuweze kuterminate mkataba. Atakuwa alifanikiwa na mwisho wa siku alikuja. Sababu ya msingi ni kwamba usajili wa asilimia 100 ama 99 wa klabu Yanga ulifanywa na kocha Mburundi huyu Cedric Kaze. Na ndio maana Yanga akaona kuna haja ya kumrejesha katika kikosi ama kumsajili tena kocha Cedric Kaze. Ukiangalia kwamba kipindi kile wakati Yanga anatafuta kocha, walisema kwamba walikuwa wakiomba ushauri wa Kaze wasajili kwa aina gani ya kikosi, akawa anapa ushauri kwamba huyu na huyu na huyu. Ndio maana akasema asilimia 99 ama 90 uchezaji, amini timu ya Yanga imesajiliwa na Kaze. Ndio maana Yanga akaona wamrejeshe. Lakini kwa uono wangu naona kwamba Yanga sasa inabidi sasa watulie na kocha muda mmoja kwa muda mrefu. Changamoto kubwa ya makocha wengi wa kigeni wanakuja hapa wana CV nzuri sana. Ukiangalia CV ya Kaze inavutia kikweli. Ni kocha ambaye kafundisha vilabu mbalimbali, alishawahi kuwa kocha bora katika nchi ya Burundi, alishawahi kufundisha katika klabu ya Prince Louis ya Burundi na aliipa ubingwa, lakini alishawahi kuwa mchezaji, alicheza mwaka 94 mpaka 2004 katika timu ya Prince Louis, lakini vile vile alishawahi kufundisha baadhi ya academy katika nchi mbalimbali Hispania na nje ya mipaka ya Burundi. Kwa hiyo ni kocha ambaye CV yake ukiangalia ni CV kubwa sana. Ni kocha ambaye ana leseni A ya kocha. Ukimsikia baadhi ya wachambuzi wa soka nakwambia makocha wenye leseni A hapa nchini ni wachache sana. Si nchini, katika ukanda wa Afrika Mashariki ni wachache sana. Ndio wao kudokoa dokoa kina Kaze na wengineo. Kwa hiyo kwa kocha kwa CV yake inavutia. Lakini si huyu tu, kwamba hata makocha ambao wamekuwa wakiondoka Yanga CV zao zinavutia. Shida kubwa ni kwa uongozi wa klabu Yanga. Je, wanaweza kukaa naye muda mrefu? Ndio shida inapokuja pale. Hata kocha aliondoka huyu Msebia Zlatko alikuwa na CV nzuri sana, kapita vilabu vingi vikubwa, Mazembe wapi, lakini walishindwa kumpa muda. Na changamoto kubwa ya vilabu vyetu kwamba hatuwapi makocha muda wa kujenga kikosi. Tunaona ubora wa vilabu mbalimbali kama klabu ya National Ahly, ukienda kwa mfano klabu ya Raja Casablanca, kwa mfano Raja ya Morocco imekaa na kocha zaidi ya miaka 5 4, wamemvumilia, si ndio? Ndio maana sasa hivi unaona matunda yake. Sasa hivi timu ya Raja ipo katika hatua ya nusu finali michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, sababu wamemvumilia kocha. Hatuisemei vibaya timu kama ya Simba, tunaona sasa hivi ina muunganiko, na Simba imekaa muda mrefu. Kuna baadhi ya wachezaji wamekaa zaidi ya miaka 3 4 pamoja, na ndio maana unaona matunda yake sasa hivi yanatokea. Kwa Yanga nao kikosi chao sio kibaya, ni kizuri, ila kitu ambacho kina miss pale ni muunganiko wa kocha ambaye atakaa naye muda mrefu na kutengeneza pattern ya timu ndio ambayo watu wengi wanaitaka. Kwa hiyo kocha huyu anayekuja CV yake nzuri, wampe muda ili afanye vizuri. Maana Yanga wana kiu ya mataji na mafanikio. Mashabiki wanakwambia hawezi kukaa miaka 3 pasipo kutoa taji la ligi kuu ya soka nchini, ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa tutegemee makubwa kwa kwake, lakini viongozi kama viongozi wampe muda kocha ili afanye vizuri.
Mzee wa Mikito Nunu.